Zuchu huenda alichokisema kimeweza kutupa majibu ya sababu ya yeye hapo awali kuweza kutaka kuachana na Diamond. Si mnakumbuka kwamba kipindi cha nyuma, mwezi kadhaa uliopita, Zuchu aliweza kuandika ujumbe kwamba alitaka kuachana na Diamond, msisahau, ipo hivyo. Sasa Zuchu aliweza kuingia katika mtandao wa Snapchat live na mashabiki walikuwa wakipata wasaa wa kuweza kumuuliza Zuchu maswali tofauti tofauti. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye aliuliza swali zuri kabisa, akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi wakati uko na ujauzito. Sasa Zuchu alienda direct na kusema ya kwamba kitu ambacho alichokuwa kipendi ni kwamba kuwa karibu na Diamond Platnumz. Umeshangaa? Ehe, Zuchu amejibu ya kwamba wakati yupo kwenye kipindi cha ujauzito alikuwa anachukia sana kukaa na Diamond kwa sababu mapafyumu yake, si unajua eh? Sasa ni miongoni mwa jibu ambalo limeweza kuleta maswali mengi sana. Of course nimeona pia hata Maimartha ameweza kuposti, si ndio, na peji tofauti tofauti za udaku kuhusiana na lile jibu ambalo Zuchu aliweza kumpatia shabiki katika live yake alipoingia katika mtandao wa Snapchat. Sasa Maimartha anasema ya kwamba kumbe sababu tushaipata kwamba kisukari na gubu la kutaka kuachana na Diamond ilikuwa sio lazima kwa sababu tu ya situation ambayo Zuchu alikuwa nayo. Si unajua, Maimartha anasema kwamba hatimaye majibu tumepata ya Zuchu mwanzoni kutaka kuachana na Diamond, kumbe ni mimba ilikuwa inampelekesha. So ni mambo ambayo kifupi sometime lazima tuyajue. Si unajua watu tulishangaa kwa nini Zuchu ghafla tu atake kuachana na Diamond, kumbe ni mambo mazima ya ujauzito. Sasa ukiendelea katika comment nyingi za watu wameonekana kwamba kuungana mkono na Maimartha wakisema kwamba kumbe huenda hii ndio sababu ambayo Zuchu alitaka kuachana na Diamond kwa sababu kisilani. Ehe, na imekuwa ni kawaida kwa wa mama ambapo anapokuwa katika ile hali kuchukia baadhi ya vitu, na Zuchu aliweza kushare clip ambao umeambatana na hiyo caption ambayo unaiona hapo kwamba yani nilikuwa namchukia, ni hapa kwenye natamani nimpige hata vibao. It means kwamba wakati Zuchu pia yupo na Diamond kitandani, alikuwa kuna muda anamuuza, natamani paka ampige vibao. So ni miongoni mwa story ambayo imeweza kumake headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu wakati yupo na mimba, ni kitu gani ambacho alichukua akipendi ni kuwa karibu na Diamond kwa sababu perfume zake umeona na vitu vingine, si unajua alikuwa anachukia sana kuwa karibu na Diamond. Sasa watu wakapigia mstari, huenda hata alipoandika kwamba anataka kuachana na Diamond zilikuwa ni hasira za hali ambayo alikuwa nayo kipindi kile wakati yupo na mimba. Na Maimartha pia ameweza kama kuiandika ile, sijajua kama Maimartha alikuwa anaiweka katika upande gani, kama utani ama vipi. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV la kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Komenti yako ni muhimu. Je, mimba ndio ilipelekea Zuchu kutaka kuachana na Diamond? Weka komenti yako. Until next time, bye bye.